Heri. Sijasikia sauti. Heri. Sehemu ya kwanza niliulizwa maswali 7 nikayajibu kwa utukufu wa chanzo halisi. Leo nimeulizwa 11. Na swali la kwanza linasema, kwa nini kanisa halisi linaonekana halimtambui Yesu? Tunaona kama mnapingana na Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Narudia. Kwa nini kanisa halisi linaonekana kama vile halimtambui Yesu? Tunaona kama mnapingana na Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Heri. Kanisa halisi halimpingi Yesu wala Kristo, bali kanisa halisi linatekeleza yote Yesu aliyosema kwa uzuri. Naomba nifafanue sasa. Naomba nifafanue. Heri. Ukitaka kumtendea haki Yesu, sawa? Ukitaka kumtendea haki, nisikilize unayotakiwa kuelewa. Jambo la kwanza kabisa, unatakiwa ujue aliyemtuma alimtuma hasa kufanya nini. Katika Matendo ya Mitume 10:38, kwa sababu muda sasa sitasoma. Katika Matendo ya Mitume 10:38, Yesu alipakwa mafuta aje kuwasaidia wanaoonewa na Ibilisi. Sawa? Lakini la pili ambalo ni bia hiyo, unatakiwa ujue yeye mwenyewe nia yake ya ndani ilikuwa nini. Sawa? Ili afanye hilo la kuwasaidia wanaoonewa na Ibilisi, alinia nini? Katika Mathayo 16, 18, 19 alisema atalijenga kanisa ambalo malango ya kuzimu hayatalishinda. Kwa hiyo yeye alichotamani tusiugue. Yeye alichotamani tusiguswe na wachawi. Yeye alichotamani tusionewe na takataka yoyote inayotoka kuzimu au jinini. Sasa kanisa halisi ndio liko hapo, linatekeleza yale ambayo aliyemtuma Yesu alitaka yafanyike, na Yesu mwenyewe alitamani ayafanye. Na ndiyo maana, na nikisema haya siko najitetea. Wewe mwenyewe una akili, kama tunafanya au hatufanyi utasema baba halisi hapo wewe mwongo. Utasema heri. Ndiyo maana tukisikia corona tunasema hapana. Tukisikia ukimwi tunasema hapana. Tukisikia Ebola tunasema hapana. Tukisikia volcano tunasema hapana. Tukisikia vita popote pale tunasema hapana. Tukisikia Teresa anasumbua mji wowote tunasema hapana. Tukisikia mazao yanaozea shambani tunasema lazima soko lipatikane. Tukisikia El Nino tunasema hapana. Kwa sababu Efeso 3:10 nasema ili sasa kwa barabara ya kanisa falme na mamlaka zinazosumbua watu zijue kwamba yupo aliyeumba. Na Timotheo wa kwanza 2:1-4 nasema kabla ya dua, kabla ya sala, kabla ya maombi na maombezi, kabla ya shukurani, muwaombee watu wote, na hasa walioko wapi? Madarakani, ili tuishi kwa amani na utulivu. Na tunafanya hivyo. Kwa hiyo basi, narudia, hatumpingi Yesu wala hatumkatai, ila tunatekeleza aliyotaka yafanyike. La pili, ukitaka kumtendea haki Yesu, uelewe kuwa Yesu ni neno, Ikiwa na maana ya neno lililofanya nini? Mwili. Yohana ngapi hiyo? 1:14. Lakini pia ujue Kristo maana yake ni mafuta aliyopakwa nani? Yesu, ili ayatende yale aliyokuwa ameambiwa ayatende. Heri. Sasa ukisoma Yohana 2:1 unakuta Yesu anamwambia, mama, una nini nami? Bado majira yangu, mbona unanilazimisha kufanya miujiza? Alikuwa anasubiri mafuta aitwe nani? Kristo, ambaye alipakwa baada ya kutoka wapi? Yordani pale. Sawa? Ile sauti ilipokuja ikasema huyu ni mwanangu mpendwa, ndiye alikuwa anamiminiwa mafuta. Alipakwa mafuta kwa nini? Kwa sauti. Mnanisikia sawa sawa? Lakini pia ujue Yesu ni miongoni mwa waliotumwa kwa mujibu wa Yohana 17, ukianzia 1 mpaka kuendelea, anakiri yeye mwenyewe. Labda hapo moja ulisomee kidogo ili wale wasiojua wajue kwamba yeye ni miongoni mwa waliotumwa.
Maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema, Baba, saa imefika, mtukuze mwanao, ili mwanao naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, na kwamba wote ulionipa awape uzima wa umilele. Na uzima wa umilele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma.
Uliye mtuma. Na nimeshakwambia alichotumwa ndicho tunachofanya, maana huko nyuma hakikuwezekana kufanyika. Lakini pia katika Ufunuo 21:9 pale, hebu soma Ufunuo 21:9.
Akaja mmoja wa wale malaika saba waliokuwa na vile vitasa saba.
Aha. Hivyo vitasa saba ni wale saba waliotumwa, ukianzia kwa kerubi. Wale nao walipakwa mafuta ya kuongoza nini? Majira. Kerubi, Adamu wa kwanza, Musa, Elia Mtishbi, Yesu, Adamu wa pili, miaka 1000. Kwa hiyo yuko kwenye listi hiyo. Heri. Hapo natafuta sasa kumtendea haki, kumpa nafasi anayostahili. Heri. Mnanisikia sawa? Sasa unatakiwa ujue kutokea kwa Ibrahimu aliyepewa kuwa baba wa mataifa yote, lakini akakutana na nani? Na Rutu akamwibia. Yesu ni wangapi? Ni watatu. Maana kuna Musa, kuna Elia Mtishbi, alafu kuna Yesu, alafu kuna Adam wa pili, kwa mujibu wa Wakorintho wa kwanza 15:44 mpaka 49. Sawa. Ukitokea kwa kerubi, haya kerubi sema moja. Adam wa kwanza, Musa, Elia Mtishbi, Yesu. Kwa hiyo ukitokea kwa kerubi yeye ni wangapi? Ni watano. Hapa natafuta alimaanisha nini katika Mathayo 5:17 aliposema hakuja kutangua nini? Torati. Maana nataka ujue baada ya Yesu kuna hatua zingine kwa mujibu wa yale aliyosema yeye mwenyewe. Chanzo halisi akupe uheri wa kuijua majira. Heri. Maana hata kule Israeli walikuwepo wana wa nani? Wa Isakari. Walikuwa wachache sana, ndio waliokuwa wanajua nini? Majira, kwa maana ya wapasayo kutenda kwa mujibu wa majira. Heri. Ukija kwenye mfululizo wa hatua 10 za uumbaji, unatakiwa ujue yeye ni wangapi au nafasi yake ni ipi. Hapa tunaanza na moyo wa mwanzo, aliyeachiliwa wa kwanza kutoka kwa chanzo halisi. Haya, moyo wa mwanzo, kerubi, Adamu wa kwanza, Musa, Elia Mtishbi, Yesu, Adamu wa pili, miaka 1000, nafsi ya kwanza, ndio unakuja kwa chanzo halisi 10. Heri. Kwa hiyo wakati Yesu anasema sikuja kutangua Torati, alijua mbele bado kuna hatua zingine. Ndio maana hata Pilato alipomuuliza kweli ni nini, kaangalia alivyojibu pale. Hakutaka kujichomeka moja kwa moja kwa sababu alijua hapa Pilato ananitegea. Heri, maana alijua kweli yenyewe itakuja. Mnanisikiliza vizuri kwa upendo? Ukienda katika Ufunuo Yohana 12 mstari wa kwanza, kuna nyota 10 na ngapi? Na mbili. Unatakiwa pia ujue yeye Yesu ni nyota ya 10 na ngapi au ni ya ngapi? Haya, moyo wa mwanzo, kerubi, Adamu wa kwanza, Nuhu, Ibrahimu, Musa, Elia Mtishbi, Yesu. Kwenye nyota 12 ni wangapi? Kutoka kwenye kiuno cha Ibrahimu ni wangapi? Ni watatu. Ukija kwa saba waliotumwa kutoka kwa kerubi ni wangapi? Ni watano. Kwa hiyo unatakiwa ujue nafasi ya Yesu, ndipo mpe haki yake na heshima yake. Nyie mnasoma kitabu kama Daily News, ndio kosa lenu. Usome kitabu na akili ya Muumba. Heri. Kwa nini Yesu katika Mathayo 26:29 alisema jamani, nyie kunyweni hii ila mimi sinywi mpaka ile mpya? Alimaanisha nini? Alijua walichomtendea msalabani. Ndio akasema katika Mathayo 17:10 mpaka 13 kwamba itabidi Elia aje atengeneze yote, itabidi aje arejeshe yote. Ila katika ile kutengeneza akasema alishakuja ila hawakumtambua, akimaanisha Yohana Mbatizaji. Ila asema yupo pia atakuja. Maana kuna kitu kibaya walimtendea mpaka wakagawana nini? Mavazi yake. Sasa na wewe usije ukamchukulia juujuu ukafikiri yule alikuwa wa juujuu. Heri. Akasema pia katika Yohana 4, naomba ulisomee Yohana 4:20.
Baba zenu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, Mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua.
Hapo alikuwa na maana gani? Maana hakuna aliyemuuliza kwamba Yesu anamaanisha nini. Unapotuambia tunaabudu tusichokijua, unamaanisha nini? Kulikuwa na fumbo kubwa hapa. Heri. Kwa nini kitabu kinasema kuna ishara ya kwanza na ishara ya pili mbinguni? Maana yake nini? Kwa nini kitabu kimeandika katika Yeremia 44:18 kwamba kuna malkia wa mbinguni aliyekuwa anaabudiwa, na nabii Yeremia alipowaambia msimwabudu huyo hajaumba, wakagoma kabisa. Sasa alipowaambia hapa Yesu, hakuna aliyemuuliza. Mpaka jana hakuna aliyekuwa amemuuliza. Kwa mnamaanisha nini? Heri. Kwa hiyo basi naomba niseme hivi. Mimi nilishawaambia hivi na nilishatoa zawadi ya nyumba niliyojenga bila rushwa, kwamba kama kuna anayesema aliokoka kuliko mimi aje nimpe ile nyumba.
Ilikuwa 2017 nilikuwa kwenye television nikaongea hivyo. Sizungumzi haya kujitetea. Mimi nimemhubiri Yesu mtaani na sijamwacha na sijamvunjia heshima, ila nimempa heshima yake, nafasi yake, kwa mujibu wa sauti nayopokea kila leo. Na ukikuta kuna mtu yoyote au uzao kutoka kanisa halisi anamdharau Yesu, huyo sio mwanangu. Maana yake haelewi sawa sawa nini mafundisho. Sijawahi kufundisha kumdharau yeyote aliyetumwa. Sijawahi. Uwezo kumdharau uliyewahi kumfundisha, ila utampa nini? Heshima yake. Heri. Naomba jamii leo ielewe jambo hili kwamba katika majira zote zilizopita kusudi lilikuwa moja, lakini halijawahi kuonekana. Kusudi lilikuwa aliyeumba aabudiwe, ila kusudi hilo halijawahi kuonekana. Ilibidi aje mwenyewe aliweke wazi. Na swali la pili linaulizwa hivi, swali la pili, aliyeumba amekuja kujaje juu ya nchi? Hatujakuelewa vizuri. Ndio swali la pili lina connect hapo. Jamani, ukiona yeyote amesinzia mwamshe, mwambie chai imeiva, tena ile yenye aroma nzuri kabisa hiyo. Yenye kahawa ya robusta. Sawa. Kwa hiyo jamani, jamii ielewe leo, kanisa hili halijawahi kumdharau Yesu, halijawahi kumkataa, halijawahi kumpinga, ila linamfahamu na kumwelewa sawa sawa, na limemheshimu kumpa nafasi yake. Ndio maana hapa nimechora, inaonyesha wazi kabisa. Ila unatakiwa ujue, je, kuanzia kwa Ibrahimu ni wangapi? Kuanzia kwa Moyo wa Mwanza ni wangapi? Kuanzia kwa Kerubi ni wangapi? Na kwa zile nyota 12 ni wangapi? Heri. Mmenielewa? Kama nyewe mmenielewa, wote wamenielewa. Heri. Ila kuna kitu nilizungumza kule Arusha wiki iliyopita, naomba tuelewe vizuri. Wakati Yesu ananyakuliwa katika Matendo ya Mitume 1:9 mpaka 11, kuna malaika wawili waliwaambia, enyi watu wa Galilaya, mnashangaa nini? Hivyo mnavyomuona akienda ndivyo atakavyorudi. Na akasema yeye mwenyewe, naenda kisha naja. Sasa hapo ndio wengi hawajaelewa kwamba alisharudi akakaa na sisi. Na nimeongea sana kwa upendo kuhusu jambo hilo. Sijajua kwa nini dunia haitaki kupokea, ila najua dunia haiwezi kupokea. Heri ni hivi jamani, kuna neno aliyetumwa kwenye kinywa cha malaika nani? Gabriel. Akaja kwenye tumbo la nani? La Mariamu. Sawa? Alipoingia kwenye tumbo la Mariamu ndipo neno likavaa nini? Mwili. Akaitwa nani? Yesu. Na ndipo maana tunasoma katika Yohana 19:30 kwamba akaisalimu roho yake. Yaani Kristo, mafuta yakasalimu nini? Roho yake. Kwa hiyo kilichokwenda kuzimu ni nani? Mafuta. Yaani nani? Kristo.
Ndio maana hata walipokwenda kaburini hawakuona ule mwili. Maana alisema imekwisha. Kazi ya mwili iliishia wapi? Msalabani. Sawa? Kwa hiyo aliyenyakuliwa ni Kristo, sio Yesu. Yesu ni neno aliyevaa mwili. Mnanielewa? Alipokuja Adamu wa pili alisema nimewekewa neno kinywani. Ndio huyo sasa. Na yeye akanyakuliwa vile vile kama Yesu. Na kuna mambo aliandika Paulo katika Wathesalonike wa kwanza 4:11 na 15 kwamba kanisa litanyakuliwa. Hakuna kosa, ila ni kukataa kuelewa. Maana manabii wanne wote waliotoka kwenye kiuno cha Ibrahimu ni kweli walinyakuliwa. Hakuna kaburi la nani? La Musa, la Elia Mtishbi, la Yesu. Na Adamu wa pili aliyewekewa nini? Neno kinywani. Na yeye alinyakuliwa mbele ya watu 10,000 wakiwa wanamuona hivi. Ila sasa waandishi hawakutaka kuandika hayo. Ndio maana inasumbua, na kuanzia pale watu hawajui kinachoendelea. Mimi sio kichaa kuongea haya. Heri, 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 heri. Leo mmeelewa, leo mmeelewa. Leo. Haya, swali la pili. Aliyeumba amekuja kujaje? Hatujakuelewa vizuri. Leo mmesema mmenielewa. Ngoja tuendelee. Ni hivi, nisikilizeni kwa upendo, maana na mimi nafundisha kwa upendo. Sikosoi chochote, sibezi chochote. Sawa? Amekuja kwa sauti. Maana yeye ni nini? Ni sauti. Na uzuri kitabu kinanitetea. Haya, fuatana na mimi sasa. Katika Mwanzo 3:7 mpaka 10 ndipo tunajua maana na thamani ya nini? Ya sauti. Kwa kuwa Adam alipoisikia sauti ya muumba wake, alifanyaje? Alisikia nini? Hebu wasomee wasikie. Yaani tangu huko nyuma alikuwa anakuja kwa nini? Kwa sauti. Sio kitu cha ajabu. Haya, Mwanzo 3 kuanzia 7.
Basi chanzo halisi akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini.
Alisikia nini? Sauti. Hivi utata uko wapi hapo? Alikuwa akija kwa nini? Kwa sauti. Na alichoibiwa Adam ni nini? Ni sauti. Alipoibiwa sauti akajikuta yuko uchi, akashona majani. Kitu cha thamani alichoibiwa Adam ni nini? Sauti. Heri. Ngoja nikuonyeshe mifano mingine. Katika Matendo ya Mitume 10:9 mpaka 15, Petro, ufunguo aliyoachiwa na Bwana Yesu ulidondoka kupitia kukataa nini? Sauti. Wasomee Bwana. Matendo ya Mitume 10.
Hata siku ya pili walipokuwa wakisafiri na kukaribia mji, Petro alipanda juu darini kwenda kuomba yapata saa 6 ya mchana. Akaumwa na njaa sana, akataka kula, lakini alipokuwa wakiandaa, roho yake ikazimia. Akaona mbingu zimefunuka na chombo kikishuka kama nguo kubwa imetelemshwa kwa pembe zake nne hata nchi, ambayo ndani yake walikuwamo aina zote za wanyama wenye miguu minne na watambao na ndege wa angani. Kisha sauti ikamjia kusema, ondoka Petro, uchinje ule. Lakini Petro akasema, hasha Bwana, kwa maana sijakula kamwe kitu kilicho kichafu au najisi. Sauti ikamjia mara ya pili ikamwambia, vilivyotakaswa na chanzo halisi usiviite wewe najisi. Jambo hilo likatendeka mara tatu.
Kisha chombo kile kikapokelewa tena mbinguni.
Sawa. Heri. Na helikopta zikatengenezwa kuanzia hapo. Sikiliteremka halafu ikapanda. Wakasema kumbe tunaweza kutengeneza helikopta. Heri. Ni hivi jamani. Petro neno alipokea, ila sauti alikataa. Na ndicho kilicholeta shida. Lakini Paulo aliyekuwa muuaji, yeye alipokea sauti ikamwondolea asili ya kuua wengine. Matendo ya Mitume 9:1 mpaka 17, tunaona katika mstari wa 17 magamba yakimtoka wapi? Kwenye macho, kwa sababu ameipokea nini? Sauti. Na ilimchukua malango matatu tu au siku tatu kipenda, alishabadilika, alishaanza kuhubiri. Siku tatu tu. Kwa hiyo chanzo halisi alikuwa anakuja kwa Adam kwa nini? Kwa sauti. Hata kwa Yesu, sikia Mathayo 3:15-17. Mathayo 3:15-17.
Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikasema.
Basi bwana umeshamaliza. Ilikuja kwa nani? Kwa Yesu. Wote wakaisikia, ila kwa macho. Hata wakati Paulo anasikia sauti hawakuona, ila walifanyaje? Walisikia. Sasa nikisema nimesikia sauti, mnakataa nini? Kwa kuwa mimi ni Mwafrika ndio shida yenu? Kwa kuwa mimi ni Mwafrika ndio shida yenu? Ila angekuwa mzungu mngesema sawa. Leo kumekucha leo. Heri, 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 heri. Kwa hiyo chanzo halisi amekuja kwa nini? Kwa sauti. Kwa Adam alikuja kwa sauti. Kwa Petro alikuja kwa sauti, ila yeye akakataa. Kwa Paulo alikuja kwa sauti, hata kwa Yesu alikuja kwa sauti. Na waliotumwa wote walipakwa mafuta kwa sauti, sio kimiminika. Swali la tatu, sauti ni nini na neno ni nini? Na huyu naye alijipanga. Heri, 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 heri. Leo mtaelewa tu, leo mtaelewa. Sauti ni moyo na ni uhai, wakati neno ni roho, ni nafsi, ni mwili na ni asili. Narudia, sauti ni moyo na ni uhai. Maana Petro alipokataa sauti aliendelea na njaa yake, si kweli? Kwa hiyo neno ni roho, ni nafsi, ni mwili, ni asili, ukipenda ni mauti pia. Ni hivi, wakati wote wa majira saba ambao ni wakati wa neno iliandikwa, ni vigumu tajiri kuingia kwenye ufalme, au ni afadhali ngamia. Kwa hiyo ilikuwa haiwezekani mwenye haki kuwa tajiri, ndio maana. Ila wakati wa sauti, hata leo tunaondoka na chemichemi ya utajiri. Maana katika Kutoka 19:5. Hii nitairudia kila lango hata mkichukia. Iliandikwa, ikiwa mtaisikiliza sauti na kuitunza na kuishika na kuitendea kazi, mtakuwa tunu kuliko makabila yote. Na Kumbukumbu 28:1 ikasema hivi, ukisikiliza sauti ukaitunza na kuifanyia kazi, utabarikiwa mjini, utabarikiwa kijijini, utabarikiwa uingiako, utabarikiwa utokapo, hata kapo la kukandia unga linabarikiwa, hata mifugo yako itabarikiwa, utakuwa juu tu wala utakuwa chini. Ndio, ndio, hiyo ndio sauti, ndio tofauti yake na neno. Na sitaki kwenda na wajibu kwa mistari, ndio mtaelewa. Haya mambo sio ya kufikirika. Swali la 4. Je, sisi tuliotenda dhambi nyingi sana na tulioua sana, je, tunaweza kusamehewa kweli? Huyu jamaa sijui ni nani aliyeleta haya maswali. Heri. Jibu ni rahisi tu, kasome habari za Paulo. Habari za nani? Za Paulo. Hapa kati yetu hakuna aliyekuwa mtenda dhambi kuliko Paulo. Maana yeye alikuwa hataki anayeamini Mungu wa kweli. Lakini sauti ifanyeje? Ilimbadilisha. Ndani ya malango matatu akaanza kuhubiri. Akaandika na vitabu 13, 14 vya kutimizia kitabu hiki. Kilitimiziwa na aliyekuwa muuaji baada ya kubadilishwa na nini? Sijui nataka niseme nini tena hapo. Swali la 5. Wewe baba halisi umebadilishwa na nini? Maana tunajua kuwa ulisoma sana, au unatudanganya kwa elimu yako hiyo? Mimi sidanganyi. Sijawahi kuwa mwongo. Heri. Kilichonibadilisha mimi ni sauti ya chanzo halisi. Hii chupa ukiweka maji inaitwa chupa ya maji. Ukiweka juice inaitwa chupa ya juice. Ukiweka maziwa inaitwa chupa ya maziwa. Ukiweka pombe inaitwa chupa ya pombe. Sasa kama nilikuwa chupa ya elimu, malizia basi. Mnataka niendelee kujibu hapo? Ni hivi jamani, hakuna anayesoma peke yake darasani. Yaani darasa nililosoma sikuwa peke yangu. Wanaweza wakaitwa hapa wakaulizwa kama hayo nayosema wao wanayajua. Tofauti yao na mimi ni nini? Sauti. Heri. Maana amekoleza huyu jamaa akasema, wewe tunajua umesoma Afrika, umesoma Ulaya, umesoma Amerika, ndio maana unatu Hivi hapa nazungumzaga elimu hapa kweli hapa? Haya. Swali la 6. Kwa nini sadaka mnaita matunda? Mbona Ibrahimu alimtoa sadaka Isaka? Kwa nini nyinyi mnakataa? Sasa hili swali lishaulizwa nikalijibu, lakini leo naenda mbele zaidi. Heri. Ile mara ya kwanza nilisoma mistari sijui zaidi ya 10. Leo mmoja miwili tu inatosha. Kwamba huyu chanzo halisi aliyekuja kilichomleta nini? Matunda ya shamba lake. Maana yake ni kwamba kazi zote tunazofanya ni nini? Ni shamba.
Tusomee Mathayo 21:41, alafu tutakwenda kumalizia 43.
21:41. Wakamwambia, ataangamiza vibaya wale wabaya, na shamba la zabibu atawapangisha kwa wengine watakaomlipa matunda kwa wakati wake.
Sawa sawa. Kwa sababu ukisoma kuanzia mstari wa 33, kwenye shamba lake hawajawahi kumpa nini? Matunda. Wote aliowaachia shamba kwa kuwapangisha, akituma wanaokwenda kuchukua matunda walikuwa wanafanyaje? Wanawaua. Ndio Yesu akasema, nyie Wayahudi, nyie mnaoua wote wanaotumwa kwenye shamba la baba yangu, hivi akija mwenyewe mwenye shamba atawafanyaje? Akasema kwa kweli naona atatuangamiza vibaya. Wakajichomeka wenyewe. Sawa. Sasa 43 malizia pale.
Kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa chanzo halisi utaondolewa kwenu, nao utapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake.
Heri jamani, kilichohamisha ufalme ni chanzo halisi kutopewa nini? Matunda. Sasa na nyie mmeanza kuchukia kutoa matunda. Mbona mnijibu? Narudia. Kilichohamisha ufalme ni chanzo halisi kutopewa nini? Matunda yake. Maana hata Methali 3:9 inasema tumuheshimu. Kwa kufanyaje? Kwa kutoa malimbuko ya nini? Hayo utaenda usome mwenyewe. Heri. Hii ni familia. Sawa. Baba mkwe akija kwako mkaweka chakula hapo sebuleni, nani mnamnawisha kwanza? Sasa mbona chanzo halisi hamtaki kumnawisha kwanza? Bado mnanawa nyewe wenyewe tu. Ajitafutie maji yeye mwenyewe mliko yaweka, hata bomba hajui liko wapi. Mnasemaje? Nikisema hapo mnainama hivi. Heri! Tunapokea. Niliwaambia sadaka ni nini? Ni kafara, ila matunda ni kumheshimu. Hamjaitika bwana. Anasema kwa nini wewe baba halisi ushikwi mkono? Maana hatujawahi kukuona unabandika mikono juu ya wagonjwa kama Yesu alivyosema kuwa mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Huyu jamaa alijipinda kuuliza maswali. Heri! Jamani, tumeshasikia kitabu kinasema utakaposhikwa mkono na kuutunza ndipo utakapobarikiwa utokapo na uingiapo. Imesema hivyo. Ila utakapofanyaje? Utakaposikia sauti. Heri, heri, heri. Ikaandikwa tena kwamba tukishika hilo agano la sauti basi tutakuwa tunu kuliko makabila yote. Sio nikikubandika mkono ndio utakuwa tunu. Sio nikikushika mkono ndio utakuwa tunu. Ukisikia nini? Sauti na kuitunza na kuitendea kazi. Heri! Kwani kilichombadilisha Paulo ni nini jamani? Na kilichomletea shida Petro ni nini? Kuikataa sauti. Swali linalofuata, je, kitabu cha kanisa halisi ni sawasawa na vitabu vya dini zingine kweli? Mbona kama mna mafundisho mapya mapya tu nyinyi? Au mna cha kwenu? Jamani, kitabu ni hiki kimoja, ila mimi nakisoma kwa level ya sauti na wengine wanakisoma kwa level ya neno, ndio tofauti tu, ila mistari ni ile ile. Ngoja niwaambieni hapa, mnisikilize.
Kuna bustani tatu zimeandikwa kwenye kitabu, ile ya Eden katika Ezekiel 28 kuanzia 13 mpaka 15, na kuna bustani ya Eden imeandikwa Mwanzo 2:8 mpaka 15, na ile ya Ibrahimu katika Mwanzo 13:10. Sawa? Lakini pale tunasoma kwamba Lutu alimwibia nani? Ibrahimu. Sasa wale waliomwibia Ibrahimu mpaka sasa hivi walikuwa wanajua kuliko sisi huku ambao tulikuwa hatuna bustani. Sasa chanzo halisi amekuja na bustani halisi. Kwa hiyo basi zile tatu anajua alikozipeleka yeye. Naomba uelewe tofauti ya maneno matatu: kujua, kufahamu na kuelewa. Narudia, kujua, kufahamu na kuelewa. Huko nyuma wakati wa hizo bustani tatu tunazosoma kwenye kitabu zikiwa zimeibiwa, walioziiba tulikuwa yani tukitaka kwenda huko, yani na sherehe unafanya, ukisema naenda majuu, kwa kuwa wao walichukua nini. Huku sisi ambao tulikuwa hatuna bustani ikawa ni shida. Sasa mimi naishi bustani halisi, wewe unaishi wapi? Kwa hiyo unatakiwa uwe na ufahamu na nini na uelewa zaidi. Mmenielewa? Ile najua ni gari, ila sifahamu kuiendesha. Kwa hiyo nitatembea kwa mguu kwa kuwa sifahamu wala sielewi, ila najua kabisa ni Toyota ile. Najua kabisa ile ni Toyota kutoka wapi? Japan. Ila sifahamu wala sielewi kuendesha. Nitatembea. Kwa hiyo unajua kabisa hii ni Biblia, ila hufahamu wala huelewi kilichoko kule ndani. Ndio tofauti tu. Hiyo ndio nini? Tofauti. Kitakachokupa kufahamu na kuelewa ni nini? Sauti ya Muumba. Swali la linalofuata nasema, huyo mnayesema alikuja baada ya Yesu alikuja kujaje? Ni hivi, kwenye dini nyingi na madhehebu mengi, au niseme makusanyiko yote, hawajawahi kufundisha Wakorinto wa kwanza 15:44 mpaka 49 au 50. Naomba tusomee msikie. Ni mistari migumu kidogo. Kuna mwingine anaweza akasoma hapo mpaka mara 10 asielewe. Ndio maana tunahitaji nini? Sauti. Haya.
Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai, Adamu wa mwisho ni roho yenye kuisha. Lakini hautangulii ule wa roho, bali ule wa asili, baadaye huja ule wa roho. Mtu wa kwanza atoka katika nchi, ni wa udongo. Mtu wa pili atoka mbinguni. Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo walio wa udongo. Na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walivyo walio wa mbinguni. Na kama nilivyochukua sura yake, kama tulivyochukua sura yake yule wa udongo, kadhalika atachukua sura yake yule aliye wa mbinguni. Ndugu zangu, nisemao ni haya, ya kuwa nyama na damu haziwezi kurithi ufalme wa chanzo halisi, wala uharibifu kurithi kutoharibika. Angalieni, nawaambia ninyi sote siri, hatutalala sote, bali sote tutabadilika.
Imekuwa heri. Ni hivi jamani, kabisa kabisa, bila sauti huwezi ukaelewa kilichoandikwa hapo. Sio rahisi. Kwa sababu hapo Adam katika bustani ya Eden aliitwa Adam, ni Adam wa kwanza, kwa sababu hapa anaitwa Adam wa pili, ila Yesu aliitwa mwana wa Adam. Sasa wengi wanapochanganya ni pale wanapofikiri nabii wa mwisho ni nani?
Ni Yesu. Ila yeye mwenyewe alisema itabidi aje Elia atengeneze yote na arejeshe yote. Alikuwa na maana hii. Katika Efeso 1:21 tunasoma vile vyote ambavyo Muumba aliweka ndani ya moyo wa mwanzo, alipewa tena Yesu, vikawa wapi? Chini ya miguu yake. Lakini waliomuua msalabani walifanyaje? Walichukua. Ndio maana akasema itabidi afanyeje? Atengeneze na afanyeje? Arejeshe. Ila akasema alishakuja. Hiyo ni past tense. Sasa alianza na future tense akamalizia na past tense. Alishakuja akimaanisha Yohana Mbatizaji ambaye hawakumjali, akasema hata huyu atakayekuja hawatamjali, na kweli hawakumjali. Heri, maana wao walifikiri ni Mchaga yule, kumbe ukishapokea sauti sio Mchaga tena. Alipopokea sauti ya sita hakuwa Mchaga tena yule. Maana kuna wengine ukiwahubiria, yule namjua wa ukoo wetu kabisa yule. Wa ukoo wenu. Heri. Jamani, sawa? Kwa hiyo kilicholeta shida mpaka leo imekuwa vigumu kuamini kwamba Adamu wa pili alitoka wapi? Mbona hamtaki kusema? Kwani hamjui? Mnataka niseme mimi tu? Shida iko hapo. Ndio maana mwendelezo umekuwa mgumu kwa wengi, kwa sababu huyu aliyepokea sauti ya sita hata ndugu zake walimkataa. Kwa hiyo na yeye mwenyewe alikuja kwa sauti ya sita. Aliponyakuliwa ikaja sauti ya saba, baadaye ikaja sauti mpya, baadaye ikaja sauti ya moyo, na sasa tuna sauti ya uhai. Swali linalofuata, Baba Halisi, nguvu zako ni za nini na ni za namna gani? Kama Yesu alivyomwambia anaondoa mapepo kwa nguvu za nani? Za Beelzebuli. Mimi nguvu zangu ni sauti ya chanzo halisi, sina kingine. Heri! Kuzimu sipajui, ujinini sipajui, hata kwa Kalimanzira sipajui. Nguvu zangu ni sauti ya chanzo halisi. Basi sina kingine, kuisikia, kuishika na kufanyaje, na kuitunza kwa uaminifu. Haya, waliouliza swali hao hapo wamekuja. Heri! Hata wengine humu mnauliza, si kweli? Unajifanya. Haya, swali la kumalizia au kutimiza. Anasema, unasemaje muumba hakai mbinguni wakati sisi tunaomba kwa kuangalia juu? Mbona unabadilisha mtizamo wetu? Heri! Yaani niliwahi kuuliza maswali lakini haya sio mchezo haya. Ni hivi jamani. Jibu linaanzia katika Mika 1:2 mpaka 6. 1, naomba tusomee. Soma taratibu wasikie, sio haraka haraka. Mika 1:2 mpaka 6, soma hapo.
Sikilizeni enyi
Akitokea wapi? Mahali pake. Anapajua yeye. Hakuna mwingine alikuwa anajua. Maana pale mbinguni tulikofundishwa, sikia Ufunuo wa Yohana 12:1-9.
Na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Mstari wa 3, ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama joka kubwa jekundu.
Joka kubwa kubwa, sema joka kubwa. Nenda sasa likumeze.
Mstari wa 7, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana ule na vita.
Kuna nini tena? Kwa hiyo ishara ya kwanza kuna malkia wa mbinguni. Ishara ya pili joka kubwa. Ishara ya tatu vita. Sasa jamani, umeandika wewe? Mimi nawasomea yalivyoandikwa katika Yeremia 44:18. Tusome bwana. Yeremia.
Lakini tulipoacha kumfukizia uvumba malkia wa mbinguni na kumiminia sadaka za kinywaji, tumepungukiwa na vitu vyote na kuangamizwa kwa upanga na kwa njaa.
Heri. Yeremia aligomba sana na watu wake. Jamani, huyo hajaumba, huyo malkia wa mbinguni hajaumba. Wakasema hapana, tulipoacha kumfukizia uvumba tumelala na njaa. Je, wewe unamwabudu malkia wa mbinguni au muumba? Sasa huyu muumba anasema katika Isaya 57:15, mimi ni Mungu nikae juu mahali palipoinuka. Anapajua yeye panaitwa mahali pake. Tena nakaa ndani ya moyo wa aliyetubu na kufanyaje? Na kunyenyekea. Hakuna ambacho nimekujibu ambacho hakina mstari. Sawa? Vyote vimefanyaje? Vimeandikwa. Ila tu kuna namna ambavyo huwa hatutulii wakati tunasoma. Tunahitaji akili ya chanzo halisi ndio tuelewe. Naomba kila mmoja ashukuru. Najua mmeelewa. Kama hujaelewa, chanzo halisi atakupa kuelewa. Hii iko kwenye YouTube utaikuta. Sikiliza tena, sikiliza tena, piga magoti, garagara. Chanzo halisi akufungue uelewe. Nenda usome tena, garagara, mpaka utaona, utafunguka macho, utaona. Basi naomba tusimame tushukuru. Heri, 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 heri. Dunia leo imekubali. Naomba kila mmoja ashukuru kwa lugha yake, alafu tutashukuru kwa pamoja. Kila mmoja ashukuru tafadhali. Shukuru, shukuru, naomba nikusikie sauti. Chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri, na kutukuza mno na kubariki na kuhimidi na kusujudia na kuinua kwa jinsi ulivyo mzuri, kwa jinsi ulivyo mema, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Na kushukuru mno na kutukuza na kubariki na kuinua kwa kuwa ni mema. Matendo yako ni ajabu mno, baraka zako za ajabu, rehema zako za ajabu. Na kutukuza na kubariki kwa kuwa ni wewe umetujibu, na kupigia makofi na kushangilia, maana umetutendea mambo ambayo hayajawahi kutokea kwa damu safi nyeupe. Sasa tu kama nilivyokuambia katika Matendo 4:23 mpaka 31, ni vizuri twende mbele ya Muumba kwa moyo huu mmoja. Sema chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri, na kushukuru na kutukuza kwa kuwa ni wewe umesema nasi kwa damu safi na nyeupe. Tumepokea jibu lako, tuko tayari kulitendea kazi kwa damu safi nyeupe.
Haikamatiki na chanzo halisi. Sauti inavuma, haizuiliki Matiki spidi ya chanzo halisi, ndio maana
Imekuwa.